Alafu wazee wa sasa hivi wana mapresha, mwisho siku mikiki mikiki hawawezi, mwisho siku
Chali.
inakuwaje? Alafu wako ni kwenye nyumba ya wageni. Mama, oh, sikiliza. Yaani ungekuwa wewe ndio nimekutana na wewe ningeanza kukuhadisia. Lakini kwa kuwa wewe ndio umenihadisia, niache nitoke. Ngoja nije.
Sikiliza. Yaani usikae ukatulia.
Si.
We tena.
Bora hata usingesema.
Utulii.
Si nimelisi vya kulisi.
Vya kwako vimezidi, mwenzako alikuwa anakata nusu saa, hata saa nzima ende kulisema.
Mama yetu oh, mama yangu.
Wewe.
Niache ngoja nikayatangaze. Baby,
Niambie mpenzi.
kama kawa.
Kama kaa vipi?
Unajisikiaje kuwa na mimi?
Kaa na enjoy sana.
Basi mimi najikuta Diamond
We. Ah, kweli.
kabisa.
Unajua jinsi gani ninavyokupenda Eliki?
Najua
Niambie mpenzi.
kweli.
Niambie.
Nafikiria tu mpaka nakuonea aibu.
Wacha we.
Kuna kitu mimi sijafurahishwa nacho kutoka moyoni.
Kitu gani tena hicho mpenzi wangu?
Hivi kitendo unachokifanya rafiki yako kitendo kibaya sana.
Rafiki yangu? Rafiki yangu gani tena baby?
Si yule mrefu mrefu yule.
Agata.
Hivyo hivi.
Ehe, kafanya nini tena?
Utatokaje na mzee wako? Uone kama ni aibu.
We Eliki. Umeanza lini umbea mpenzi wangu wewe?
Si inaonekana.
Kwani unafuatilia maisha ya watu eh?
Kama unaonekana.
Yaani hamna kitendo ulichonikera kama leo. Kwa unaniambia mambo ya watu Eliki? Mbona unakuwa hivyo? Unamdhalilisha rafiki yangu.
Sio vizuri. Atatulia mzee.
Unamdhalilisha babangu kweli?
Sikiliza. Unajua vijana, mzee pressure sasa hivi. Anaweza akapata hata umauti. Ile katika shughuli ile tu mara chali. Tunamkosa mzee hivi hivi.
Una uhakika kama anatoka na babangu? Una uhakika?
Sio vizuri.
Sipendi ufuatilie maisha ya watu. Ukiwa na mimi zungumza kuhusu mapenzi yetu. Mambo ya watu mimi hayanihusu na wewe wala hayakuhusu.
Umemind?
Ndio nimechukia.
Du. Nisamehe. Ila ujumbe umefika.
Ah, unanikera bwana.
Sikiliza. Basi tuachane nayo. Mimi nimekumisi
Mimi sipendi bwana ufuatilie maisha ya watu.
leo namna wewe. Ila leo hatuendi nyumbani. Kuna wageni. Tunachukua letu loji. Tunakula kiyoyozi. Tunafanya mambo yetu.
Eliki bwana, sikiza nikwambie mpenzi wangu. Mimi leo sina muda, labda tufanye kesho.
Basi mimi nilipia fu tunaingia tu afu na kutoka Hatufanyi chochote. Hivyo hivyo.
Basi sawa, kwa sababu hatutochelewa, lakini baby, si utanipa pesa?
Nishakwambia toka mwanzo, wewe ni chune tu mimi.
Ndio maana nakupenda mpenzi wangu.
Wow. Yaani hicho ndio kinanichanganya.
Kwa hiyo tutaenda haraka haraka na tunaondoka.
Bwana, mambo vipi?
Ah, safi kaka.
Najua mimi unifahamu, ila mimi nakufahamu wewe. Wewe si ndo Baton?
Naam, ndio mimi kaka.
Mimi ni jirani mwema tu, jirani mwema, ila naitwa Amini.
Ah, Amini. Ah, karibu sana.
Asante sana.
Sijui nikusaidie nini?
Hivi mke wako ndo anaitwa Shani?
Mpaka mke wangu unamfahamu?
Mnapendana sana eh?
Ni sana tunapendana mimi na mke wangu kiukweli.
Dunia hii, dunia ina huruma. Binadamu wamekuwa kama wanyama. Wanyama wakali. Kwanza yupo ndani au yuko wapi?
Mke wangu mimi ametoka kidogo, ameelekea dukani kidogo. Ameenda kuchukua mahitaji hapa nyumbani. Ila atarudi muda si mrefu.
Ndio alipokuaga au umemtuma dukani?
Ndivyo alivyoniaga.
Wewe mwanaume mwenzangu. Sawa? Panapokuwa na shida au tatizo inabidi kuelezana. Mke wako ni mnyama sana. Hivi ninavyokuambia hivi, mimi nimemuona anaingia gesti na mwanaume. Gesti na mwanaume, narudia tena, gesti na mwanaume. Sasa unaniambia eti anakupenda.
Lakini mke wangu mimi ameenda gesti. Umemuona kaka ama unazungumza tu kwa maana ya kutaka tu kumsiribia mwanamke wangu? Kwa sababu mimi mwanamke wangu ni mtu ambaye tunaheshimiana lakini tunaaminiana. Sasa ukiniambia kwamba mke wangu mimi ametoka, amekwenda sio guest, unanichanganya. Unanichanganya.
Kaka mimi unione, ila mimi nakuona. Yaani wewe unamfanyia kila kitu. Mahitaji yote anapata. Akitaka chakula hiki anapata, akitaka vazi fulani anapata. Kupeleka mchango kwenye shughuli unamtafutia pesa unampa anapeleka, lakini yeye sio kukufanyia hivyo. Mzee, wana battle hauna mwanamke, ni malaya, malaya, malaya tripical plus malaya. Mzee yule hakufai. Kwanza mimi sema ndo tatizo uoni. Ndio ungeniona mimi nilivyo hapa. Yaani mimi ndo nafaa kuwa na mtu kama yule. Ni kwa sababu ni kipande cha mtu. Kwa sababu pia uko mtaani anaongea vitu vingi. Vitu vya ndani. Vitu vya ndani anavileta nje. Kazi huwezi baba. Anasema kazi huwezi. Hamna kitu. Sasa mimi kipande cha mtu. Namfinyanga yule. Anatulia. Wewe hufai kuwa naye yule, achana naye. Yaani bora ningekuwa naye mimi ambaye ninaona, wewe hauoni. Wewe hauoni baba. Mimi naona kila kitu. Naona maini yanavyotikisika. Naona mwendo wake kama twiga. La msingi na la sekondari. Baba, chipukupuku chiepe. Wanakuambia chipukupuku chiepe, yani hamna kitu. Achana naye, tuachie sie. Babu, wewe kipofu.
Jamani, mbona ameniaga mimi? Amesema kabisa anaenda zake tu dukani, anaenda kununua vitu. Kumbe ananiacha hapa anaenda gesi. Jamani, mimi nimemkosea wapi? Kwani mimi ningekuwa naona mimi si ningejua tu ali. Kwani mimi udhaifu wa kwani Mungu sasa si angetoka basi. Kwani udhaifu wa ndani mimi na
Vipi? Freshi?
Fresh.
Sasa wewe dada yangu, shemeji yangu, kimekusibu nini kwenda kutembea na yule mzee?
Hizo taarifa za mimi kutembea na mzee nani kakupa? Mimi ndo nilokupa.
Unajifanya umjui. Si yule babu yule dingi.
Yaani vijana wote huko mtaani mimi sijaona niende nikatembee na mzee. Kweli?
Au ndio nimekwambia hivi uzee mwisho Chalinze, basi na wewe ukaamini.
Hizo tabia sizipendi Eliki. Hizo tabia sizipendi kabisa. Mimi siwezi kutembea na mzee. Vijana kibao na waona.
Sikiliza.
Kweli niende nikatembee na mzee?
Sikiliza. We binti mdogo, unatakiwa uwe na vijana and some boy. Hata ukitoka naye hivi out. Shavi, shega.
Uombe umbea wako na tabia zako za uzushi mimi sizipendi. Yaani sizipendi kabisa.
Sikiliza. Au ulifuata hela, ulifuata mpunga.
Kwa hamna vijana wenye hela. Niende nikatembee na mzee.
Sikiliza, kuna vijana, tatizo vijana wa sasa hivi wachangamfu kwenye swala la mapenzi. Asema dingi yenyewe tu chali huyo mpaka asubuhi.
Tabia yako mimi siipendi Eliki. Tabia yako siipendi.
Acha.
Mimi naondoka.
Unamwaga nani? We vipi? Nimekuchoma eh? Unaacha vijana malava boy. Si hata unaongea na mume wako. Si nitembee na Eliki hapa. Vizuri, napata fursa na mimi. Alafu huyu kapata hela. Sio bure, kapata hela.
Ehe, we mtu mzima kilichokusibu kufuatilia mambo yote yanakuhusu. Kwanza umbea umeanza lini wewe? Kufuatilia mambo ya watoto wadogo kama sisi yanakuhusu? Eh? Sina kuuliza wewe. Hivi kwanza wewe, mimi nakujua kama wewe ni mbea wa mtaa. Lakini sasa hayo mambo ya kuanza kufuatilia watoto wadogo kama sisi yameanza lini? Babangu namfuatilia wewe ili weje? Na mimi nilihisi tu baba alivyoniambia kwamba wewe umemuona yupo na Agata pale nyumbani, nilijua tu tutayasambaza mtaa mzima. Mtu mzima mbea, mnafiki mkubwa wewe, una haya. Una haya wewe, wala hujui vibaya, si ndio? Sasa nakukanya. Nakukanya wewe mtu mzima usiokuwa na haya. Sitaki kufuatilia mambo yangu.
Alafu sikia wewe kitoto. Yaani usinione mimi kwamba sina mdomo. Nina mdomo na najua matusi sana, umeelewa? Ninaweza kutukana matusi, nikakutukana matusi ya kila rangi. Usione nimekuja mazi hapa ukajifanya wewe unajua kuongea sana, si ndio? Sema ninakuheshimu tu kwa sababu ni fyangu atembea na kaka yangu. Usione nimenyamaza kwa mimi punguani hamnazo. Mama mimi na maneno, mama mimi na matusi. Nitakuchamba hapa wewe. Usinisahau mpaka unaingia kaburini. Upo? Alafu unaniambia sio saa ngapi mimi? Muda gani mimi nimekusema wewe? Kwa kipi mlichokuwa nacho na baba yenu? Lini na saa ngapi? Nipe ushahidi kwamba nimesikia ukarekodi ukaleta picha hizi hapa. Panamwambia babako, uliniona? Wewe na babako mliniona? Naona mmeniandama eh? Mtaa huu mmeniandama eh? Mama tulia. Tulia.
Eti lini na saa ngapi? We mnafiki mkubwa. Kwa taarifa yako sasa, kaka yako ameniambia kila kitu. Kama ulikuwa hujui. Kaniambia kila kitu, wewe ndio umeenda kumwambia kwamba ulimuona babangu mimi na Agata. Unafiki tu umekukalia mtu mzima, una haya. Ninavyohisi wewe kipindi wako ndani wanafanya mambo yao ulikuwa dirishani unawachungulia. Unaona wivu wewe mtu mzima mbea tu una wivu. Na usije ukarudia. Huu mguu ulikuwa unakufuata wewe huyo mtu mzima kukukanya, usije ukarudia.